Tangu kuzinduliwa kwa mtaala wa CBC mwaka 2017, kumekuwa na changamoto si haba na malalamiko kila pembe. Wazazi na wadau wengine wanatilia shaka kufaulu kwa utekelezwaji wa CBC.
Let us go back on the ground. Let us not discuss issues about CBC from the offices. Who are the task force? Who are they meeting? Who are they talking to?
Ripoti ya Twaweza inaonyesha Wakenya hawana imani na jopo kazi lililotwikwa jukumu na Rais William Ruto la kutathmini upya mtaala huo. Wakenya wengi wanahofia jopo hilo litashindwa kutekeleza jukumu hilo. Asilimia 44 ya Wakenya wana imani na jopo hilo.
Citizens' main suggestion is to find ways to reduce the cost and also reduce parental involvement.
Utekelezwaji wa CBC umekuwa ukikumbwa na pandashuka huku changamoto zikiongezeka kila uchao. Sasa asilimia 74 ya Wakenya wanalalamika kuwa mtaala huo ni ghali mno na unachukua muda wao mwingi.
Challenges ni vile ni expensive, una require uwe na time sana na watoto wako. Sasa hiyo ndio tunaona kama sisi ni challenges.
Teachers do not seem to be well equipped as far as handling the CBC is concerned, because they are a bit casual or passive.
Takriban asilimia 19 ya wazazi wanataka kuhusishwa kwao kwa masomo ya CBC kupunguzwe na asilimia 10 wanataka kazi za ziada kwa wanafunzi zipunguzwe.
Wazazi sahi kupata do, saizi kumekauka, hakuna market. Mtu kupata hiyo thao ndio apatie mtoto kitabu inakuwa ni challenge sana.
Government shida yao ni kufanya kitu dakika ya mwisho. Juu wakati tulikuwa tunaangalia kwa news, tulikuwa tunaona private wakisema already wako prepaid. Sasa lakini government bado nyinyi siku ya kufungua imefika, lakini mnaenda mnapata hakuna walimu, hawako prepaid.
Mbali na hayo, ripoti hiyo pia imebaini kuwa Wakenya takriban wote wanaofahamu kuhusu uwepo wa mtaala wa CBC. Busara Naman, K24 saa 1.